Kuamka ya amka. Anadoji kama walivyo doji wengine kwenye ibada leo. Haleluya. Kuna nani amewahi kulala bwenini? Kengele inapokuwa kengele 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 kengele. Kuna wengine wanabanaga, yupo tayari akatandika pale chini ya ufuku, alale chini. Wenzake wanaweza asembo asembo, mguu pande, mguu sawa, yeye amelala kule chini. Hata hao ukiona wachawi wana vitambi ndio wanadoji usiku kutoka kwenye kuhudhuria ratiba zao. Lakini asilimia kubwa ni wembamba kwa sababu kazi yao ni ngumu. Hata wewe anza kujitegemea kwa jina la Yesu. Anza kuamka usiku omba, anza kuamka usiku omba, mchana omba, huwe na masaa ya kuomba. Godeni wewe. Unasikia? Umesikia baba? Mchana unapiga tu story story toka asubuhi mpaka jioni, mpaka limezama, hujapata muda wa utulivu hata kuomba. Alafu natamani uwe na gari. Kweli inawezekana? Watoto wa manabii wengi wavivu kuomba. Uongo kweli, mama prophet? Uongo kweli?
Ukweli.
Wanajua baba yangu ana upako, anatuma mafaya. Sasa hivi dang'aa.
Anawaombea na kesha kanisani.
Unatakiwa uanze kujitegemea. Hebu nikuulize swali. Nikuulize swali. Wewe si uliishi kwa mama yako na baba yako? Kama wewe mwanamke, si walikuwa wanakufundisha kupika? Walikuwa wanakufundisha mapishi. Alafu siku ya siku ukakuwa, sio? Ulipokuwa ukakubali wewe kwenda kuolewa, uende kwa mume wako, sio? Haya, ulipoenda kwenye ndoa yako, ulikuwa unamuita mamako aje akupikie kwenye ndoa yako? We, Neema. Ulianza kumuita mama yako aje akupikie kwenye ndoa yako? Maanake tayari unaonyesha nini? Yes. Hata kwenye ibada, hata kwenye safari unataka kujiongeza. Uanze, baba ameniombea, anza kuomba na mimi mwenyewe. Anza kujifanyia mazoezi. Anza kufanya mazoezi. Kanisa linabaki la baridi tu. Wanategemea power ya baba. Baba asipokuja siku mbili tatu, wachawi washapita juu ya hapa. Wamefanya wamechafua hali ya hewa. Ibada za leo tunaona kizunguzungu, kizunguzungu, kizunguzungu. Omba! Amka usiku. Sema Bwana, naliombea kanisa lako. Nakataa wachawi kulitesa kanisa katika jina la Yesu. Shusha fire, ombea watoto wako, ombea ndoa yako. Sikia. Mwambie tunaposema kuomba ni kuamka, ni kutamka. Eti mwingine anasema hivi, angalia, angalia. Anasema wewe mbona uombi? Sasa nimeomba kimoyo moyo. Wewe unaomba kimoyo moyo? Unaombeje kimoyo moyo? Wengi wanajitetea nimeomba kimoyomoyo. Hakuna habari ya kuomba kimoyomoyo. Shusha sauti mpaka tukusikie hapa. Eti nimeomba kimoyomoyo. Eti unakula ugali kabisa hujaombea. Wewe vipi? Nimeomba kimoyomoyo. Hamna cha kuombea kimoyomoyo. Ombea Baba katika jina la Yesu, na bariki ugali huu kwa jina la Yesu. Baba, ninaenda usiku kulala, naomba malaika wa Bwana watande juu ya anga hili kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mchawi kukatisha. Ninaomba uwepo wako na upako wako na nguvu zako na miali na shoti na radi rakakaborobosekete fire. Sio nimeomba kimoyomoyo nzuri. Unaomba kimoyomoyo. Bwana Yesu awasaidie. Bwana Yesu awasaidie. Anasema neno langu sio moto. Inuka. Nataka leo tuombe. Nataka matrafiki wengine waende wana hivi, wengine wanarudi hivi. Unasema Baba, katika Yesu napokea roho ya maombi kuanzia leo, urejesho wa maombi. Naenda kuwasha fire pale nyumbani. Hivi hivi pale nyumbani kwenu unajua wewe ni mlokole? Au wanakujua ni super nini, ni queen au ni super nini? Sijui ni super hero. Si Wachache sana wanaojulikana kwamba ni walokole. Wachache. Haleluya. Eti wewe unakujua baba ni mlokole pale nyumbani? Wanakujua. Shusha begi, shusha begi, tunaenda kuomba. Haleluya. Unanielewa lakini? Nimeshaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako tunataka tukaombe.
Music Drive.
Mwambie uwezi.
Hauwezi kujitegemea kama hujafundishwa. Lazima tuingie kuomba pamoja, sema amina. Nataka uombe, nataka utembee hapo uombe. Mwambie Mungu shuka hapa, nikuone mwenyewe. Haleluya. Shusha fire, uhakikishe kabisa umeomba. Sema amen. Mungu akusaidie.